Hizi ni update za kimichezo na niko hapa nataka nikujuze ili ufahamu sakata la mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na kuhusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans liko vipi. Twende pamoja. Clatous Chota Chama na Young Africans, kama wewe ni mzoefu wa mpira wa Tanzania basi hautashangazwa kusikia tetesi za Chama kuhusishwa kwenda Young Africans kisha ukashangaa. Sio mara ya kwanza na wala sio dhambi tena. Cha kushangaza hata viongozi wanaweza wakapita na upepo wa mitandaoni, ili mradi tu upande mwingine ufurahi na mwingine unune. Hao ni Simba na Yanga. Kama ilivyokuwa kwa Jean BALEKE na MAYELE wiki iliyopita, utani mwingi ili mradi kutiana pressure ndio upande tuliopo kwa sasa, viongozi wa mpira, mashabiki na waandishi pia. Chama ana mkataba mwaka mmoja na Simba ambao umesalia, hivyo Young Africans kama amemsajili Chama basi ni lazima walikutana na Simba na wakazungumza wakauziana mchezaji huyo, jambo ambalo silioni likitokea tangu zamani. Sasa na hata huko baadaye kama Manchester United na Liverpool tu ni ngumu kuuziana mchezaji akiwa bado ana mkataba na mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi. Hivyo hili jambo la Chama kwa sasa hata lisiwepo wala lisiwape pressure. Ni yeye mwenyewe Chama anahangaika kupata mkataba mpya, anatingisha kiberiti kwa maslahi yake ili kuweza kupitia tetesi za Yanga kumtaka na yeye apate chochote kitu kutokana na ubora alionao ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ameamua kutumia fursa hii ili na yeye aweze kuona kama uongozi wa klabu ya Simba unaweza ukamwongezea mshahara kama ilivyo kwa Fiston MAYELE, kama ilivyofanyika kwa Feisal akaondoka Young Africans akidai maslahi. Hivyo basi watu mashabiki wala wasiwe na presha kubwa. Hii ni kama tu imetokea ni fursa kwa mwamba Lusaka kutafuta namna ya kuweza kujiseti au kujitengenezea safari nzuri ya maisha yake ya hapo baadaye. Lakini ikumbuke tu kweli ni kwamba mwamba Lusaka na Simba mambo ni magumu.